Wakati kila mmoja anamshambulia Clement Mzize na vitu kama hivyo, jana kupitia kwa Ansbert Rafael alisema mchana wa leo Yanga amepokea ofa ya US dola milioni 1, takriban bilioni 2 milioni 485 kutoka kwa Esperance Sportive de Tunis ili kumpata Mzize. De Tunis wanamtaka Mzize haraka ili kama watamkosa basi watagonga hodi Simba kuuliza huduma ya Desa Mukwala. Chaguo namba 1 ni Mzize, chaguo namba 2 ni Steve Desa Mukwala. Lakini baadaye akarejea akasema Yanga wanaamini thamani ya Mzize inazidi kupanda siku hadi siku kutokana na kiwango chake kwenye michuano ya CHAN. Kabla ya CHAN kuanza, Yanga ilikadiria Mzize ana thamani ya US dola milioni 1, ila kutokana na kiwango chake kwa siku za hivi karibuni, Yanga wanahisi thamani yake imepanda zaidi. Kama ataendelea kukiwasha, basi thamani yake itapanda hadi US dola bilioni 2. Mauzo ya mchezaji ni biashara kubwa duniani, thamani ya mchezaji zinabadilika kila kukicha kutokana na viwango vyao vya wachezaji. Lakini baadaye akarejea akasema kitu cha kushangaza, anasema moja kati ya kitu cha ajabu hapa duniani ni pamoja na meneja wa Mzize kutojua thamani halisi ya mchezaji wake. Anasema anawaforce Yanga wamwachie Mzize kwa US dola 600,000 ili ajiunge na Al Masry, kisa meneja ameahidiwa kulipwa agency fee kubwa. Meneja anajali kwake kuliko uchumi wa klabu ambao umemtangaza Mzize. Meneja hajui thamani ya mchezaji wake hadi anazidiwa na Tunis ambao ameleta ofa ya US dola milioni 1 kama kianzio. De Tunis wanajua ubora wa Mzize na ndio maana wameanza na US dola milioni 1 ila meneja anataka Yanga amuuze kwa 600,000 pale Al Masry. Inachekesha, meneja anajali hela yake mwenyewe bila kujali uchumi wa klabu ambayo imemtangaza mchezaji. Alafu kesho utasikia watu wanasema Simba na Yanga hazina viwanja. Unajiuliza vitoke wapi ile hali ya kukuza wachezaji, ya kuuza wachezaji ni hasara. Akamaliza anasema ila meneja. Kwa bado sakata la Clement Mzize unaweza kuona limewapasua. Kila mmoja amekuja na wazo lake na kila mmoja amekuja na idea yake katika hilo. Wewe unasemaje? Let me know katika comment. Asante na bye bye.